MTUNZI mashuhuri wa tamthilia ya Afrika ya Kusini na mtayarishaji Mbongeni Ngema amefariki katika ajali ya gari akiwa na umri wa miaka 68. Familia yake iliweza kufunguka hivyo. Ngema aliuawa katika ajali mbaya ya gari alipokuwa akirejea kutoka kwa mazishi aliyokuwa akihudhuria Lusikisiki huko Eastern Cape jioni. Familia yake ilisema katika taarifa siku ya Jumatano kwa mwandishi mashuhuri wa tamthilia hiyo alikuwa abiria katika gari lililohusika katika ajali hiyo. Alifahamika zaidi kwa kutengeneza kibao cha Sarafina ambayo ilionyeshwa kwa mara ya kwanza kwenye Broadway mnamo mwaka 1988. Ilichukuliwa kuwa tamthilia ya muziki iliyoingizwa na Whoopi Goldberg mnamo mwaka 1992 ambayo ilipata mafanikio ya kimataifa na iliteuliwa kwa tuzo za Tony pamoja na Grammy. Sarafina ilisimulia hadithi ya mwanafunzi mdogo na jinsi alivyowatia moyo wanafunzi wenzake kupigana dhidi ya ubaguzi wa rangi katika ubaguzi wa rangi wa Afrika ya Kusini baada ya mwalimu wake kutupwa gerezani. Ubaguzi wa rangi ulikuwa mfumo wa kitaasisi ambao uliwabagua wasio wazungu na kuhakikisha Afrika ya Kusini inatawaliwa na watu weupe walio wachache kuanzia mwaka 1948 hadi mwanzoni mwa mwaka 1990. Kazi ya Ngema ni pamoja na mtayarishaji maarufu na maonyesho ya Woza Albert ambayo ilionyeshwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1981 na kushinda tuzo zaidi ya 20 ulimwenguni. Just imagine. Rest in peace